Mimi ni mwanachama wa kikundi cha Ombeni GN25. Nimejiunga tangu 2012 nikiwa mwanachama namba 16. Tumeweza kupata elimu ambazo tumesimamiwa na shirika la Floresta Tanzania, shirika ambalo limeweza kutupa elimu za kilimo hai, ufugaji wa nyuki, utunzaji wa mazingira, kuweka na kukopa, elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo ni elimu ambazo zimetusaidia kama watu wa vijijini na zimetujenga kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na mimi kama mwanachama, wakati nikijiunga na kikundi hiki cha Ombeni, nilikuwa sina chochote, na nilikuwa sina nyumba ya kisasa, nilikuwa sina biashara inayoeleweka, lakini kupitia elimu ya ujasiriamali niliyopata kwenye shirika la Floresta Tanzania, elimu hiyo imeweza kunisaidia mimi kuanzisha biashara. Nikaweza kuanzisha biashara ya ndizi. Nilianza na biashara ya ndizi, nikaenda biashara ya magimbi, nikaenda biashara ya mayai, na nikaweza kulipia mtoto ada kuanzia form 1 mpaka form 4, akaweza kumaliza, ameingia form 5 na form 6, ameenda chuo, amemaliza chuo kikuu. Na kulingana na changamoto za ajira, niliweza kuchukua mkopo kwenye kikundi cha vikoba kinachosimamiwa na shirika la Floresta, nikaweza kununua gari aina ya Noah, ambapo nimeweza kutoa ajira kwa kijana wangu. Na si hivyo tu, shirika kama shirika la Floresta kupitia wawezeshaji na walimu wanaotusimamia, nimeweza kuchukua mkopo nikaweza kujenga nyumba ya kisasa. Namshukuru Mungu kwamba nimetoka kwenye ile nyumba ya udongo na nimeweza kujenga nyumba ya kisasa. Nakaa vizuri na biashara inaendelea na maisha yanaendelea. Kwa hiyo naendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la Floresta Tanzania kwa elimu ambazo tunapewa. Na zaidi sana tunafundishwa elimu ya kilimo hai. Tunafundishwa utunzaji wa mazingira. Tunatunza mazingira kwenye vyanzo vya maji. Tunalima mboga ambazo hazitumii kemikali. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo shirika limefanya vizuri kwa jamii inayotuzunguka. Pia tumeweza kufundishwa matendo ya huruma. Huko nyuma sisi kama vikundi tulikuwa hatujaweza kutoa hata sadaka kwenye mafungu ya kumi, lakini mpaka sasa tumeweza kutoa mafungu ya kumi, kuona wasiojiweza, wanaoishi kwenye mazingira magumu, tumeweza kuwatia moyo wale waliokata tamaa. Tumeona jinsi ambavyo shirika inaendelea kututia moyo kupitia wawezeshaji wake, kupitia usimamizi wa kiongozi wetu ambaye ni Richard Muhina. Amefanya vizuri sana kwetu wanachama wa vikundi vya Moshi Vijijini na nahisi hata maeneo mengine. Lakini mimi nasifia Moshi Vijijini kwa sababu mimi ni wa Moshi Vijijini, hasa Wona.